Kutoka kwa Wilson ORUMA, mzee wa Jambia, mara baada ya Young Africa kuwacharaza El Merreikh bao 1-0 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi na kuwaondosha katika hatua ya kuwania kufuzu makundi, na wananchi wametinga hatua ya makundi baada ya miaka 25 kupita. Mzee wa Jambia anasema hii ni aina ya football ambayo mnyama anaweza kushinda goli tatu lakini bado asiwe na raha. Hii ni aina ya football ambayo inastahili nafasi kwenye kilele cha mpira wa vilabu barani Afrika. This is football of the highest order na haipaswi kuonekana Chamazi Complex peke yake. Full time Young Africa 1-0 Al Merreikh. Hii ndo tumejifunza leo. Aggregate Young Africa ni 3-0 dhidi ya Al Merreikh. Miaka 25 exile the team ya ukubwa wa Young Africa ni nyuma mwiko. Kulikuwa na mchakato wa kujifunza kutoka kwa wakubwa zenu Simba Sport kwenye CAF Champions League. Nilisema na narudia tena, Young Africa inaweza kucheza nusu fainali ya CAF Champions League kabla ya Simba Sport. Mmejifunza na mnaweza, uwezekano upo wa kumzidi mwalimu na uona. Napenda namna ujenzi wa timu ambayo hauhusishi moyo bali maamuzi ya kisayansi. Wananchi, furahini katika Bwana, furahini katika namna zote ambazo mnaona inafaa, kwa sababu you deserve this guys. Not shida, kuna mtu ni Young Africa na nyumbu Manchester United. Hakika pole yako popote pale ulipo, furaha utaipata upande mmoja tu, kwa maana ya Dar es Salaam Young Africa. Miaka 25 iliyopita, leo wanatinga hatua makundi kibabe. Wilson ORUMA mzee wa Jambia na anasema kabisa na anarudia kwamba Young Africa itakuwa timu ya kwanza kucheza hatua nusu fainali ya CAF Champions League kuliko hata ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport ambao wamekuwa wazoefu katika hatua ya robo fainali ambapo wameishia kwa kipindi kirefu. Na msimu huu tutarajie makubwa kutoka kwa timu ya Dar es Salaam Young Africa ambayo inanolewa chini ya kocha Miguel GAMONDI, Mwargentina ambaye ameleta falsafa mpya ndani ya kikosi cha Young Africa ambao wametoka kucheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita. Je, nini maoni yako? Unamuunga mkono mzee wa Jambia Oscar Wilson ORUMA kwenda kucheza hatua ya nusu fainali kabla wekundu wa